Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo. Sijakusikia, sema e Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo. Hii ni siku nyingine. Sema e Yesu, hii ni siku nyingine.
Hey, Yesu.
Leo ni siku nyingine.
Leo ni siku nyingine.
Yesu mwana wa Daudi, usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana, usinyamaze.
Yesu mwana wa Daudi, usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana, usinyamaze.
Leo ni siku nyingine.
Leo ni siku nyingine, leo ni siku nyingine.
Hebu sema leo ni siku nyingine. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, usinyamaze.
Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, usinyamaze.
Hebu sema Yesu mwana wa Daudi, naomba usinyamaze, naomba usinyamaze, naomba usinyamaze.
Yesu mwana wa Daudi, naomba usinyamaze, naomba usinyamaze, naomba usinyamaze.
Hebu mwambie Yesu, leo ni siku nyingine, naomba usinyamaze. Hayo yawe ni maombi yako malango ya masaa haya.
Jesus. Yesu, Jesus, Jesus.
Hayo yawe ni maombi yako mama, yawe ni maombi yako binti. Yesu, leo ni siku nyingine, naomba usinyamaze.
Leo ni siku nyingine.
Pray somebody, pray.
Oh, Yesu, Yesu.
In your presence, O Lord, kwenye uwepo wako Bwana, leo ni siku nyingine.
Oh, ni wakati mwingine. Oh, irabosaka yata yarosia ira baba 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 baba
Kwenye madhabahu yako leo ni siku nyingine. It's a new day, it's a new day. Oh Lord.
Yesu ni siku nyingine. Yesu usitupite, Yesu usitupite, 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 maana ni siku.
Raikandarabosena, raikandaramano, raikantaramano, raikataya. Kwa sababu na kwa sababu tu ya utukufu wako, ninakushukuru sana kwa siku ya leo. Katikati ya watu wengi ukanipa mimi nafasi ya kuwa mahali hapa. Katikati ya wengi ukanipa neema ya kuwa hapa. Ninakupenda Yesu. Ninakushukuru sana kwa Roho wako Mtakatifu anayefanya kazi kila wakati kwenye maisha yetu. Acha nikuabudu wewe, acha nikusifu wewe, kwa sababu wewe ni Ebeneza. Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu Kristo, asante Bwana wa majeshi kwa upendo wako na kwa rehema zako. In the mighty name of Jesus, I believe and I pray. I believe and I pray. Ninaamini na ninaomba. Amen. Shangilie Yesu Kristo kwa makofi. Pigia Yesu makofi. Mwambie jirani yako Emmanuel. Mwambie Mungu pamoja nasi. Mwambie siku ya leo ni siku ya Emmanuel. Yaani Mungu pamoja nasi. Amen. Shangilie Yesu kwa makofi. God bless you. Siku ya leo ni njema sana. Nataka nikwambie kabisa, moyo wako usiiname. Kuna jambo Bwana anafanya. Kuna jambo Bwana atafanya. Amen.
Kwanza nakushukuru sana jinsi Mungu anavyokutumia kwa ajili ya kanisa. Uendelee kuwa baraka sana kwetu. Kama mnafahamu, mimi nilikuwa naumwa, ndio naendelea kupata afya.
Amen.
Lakini wakati naumwa mtumishi, nilikuwa na kesi mahakamani. Wewe najua unafahamu, lakini wengine hawajui. Nashukuru sana familia yangu imenisaidia sana, hasa mke wangu sana sana.
Amen.
Amenisaidia kuliko hata ndugu niliozaliwa nao.
Amen. Piga Yesu makofi. Si upige makofi, kwani una roho ya wivu? Amen.
Hasa kwenye hili swala la ugonjwa amekuwa msaada mkubwa sana. Hilo nafikiri kanisa wanalifahamu. Pia na shukrani, natoa shukrani kwa kanisa kwa sababu robo tatu mtumishi wengi sana walikuwa wananitumishia fedha wakati nipo kitandani hapa kwenye kanisa lako.
Amen. Amen.
Sasa nijikite kwenye swala lingine. Wakati nipo naumwa nilikuwa nimeshtakiwa mahakamani. Wewe najua unalifahamu, lakini wengine walikuwa wafahamu. Wenzangu wa kanisa, kesi ile ilikuwa mbaya sana, ilikuwa inahusu mpaka familia. Lakini naendelea kumshukuru mke wangu, alikuwa na msimamo.
Na huyo mtesi wangu nilikuwa nasimama naye mahakamani, kama mnakumbuka kina ndugu yangu Kilapilo alikuwa ananinyanyua hapa ananipeleka nje na kunirudisha au Ndomba, lakini kipindi kile nilikuwa nina kesi mahakamani. Kwa hiyo bado nilikuwa nachukua gari naendesha nafika mpaka mahakamani, nikifungua mlango kuufunga mlango wa gari inabidi niiname kidogo sababu nimekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikishakuwa sawa ndio naingia mahakamani. Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu tarehe 17 kabla ya hapo, baada ya kuona maji yamenifika shingoni, nilimjulisha tena mtumishi. Baada ya mtumishi kuniambia mbona upande huu ninaona na shida, ikabidi pale nifunguke, ikabidi nimueleze sasa bila kuacha yeye anieleze. Nikamweleza, akaniambia usiwe na wasiwasi, umeshinda. Kwa hiyo tarehe 17 nimeenda pale mahakamani, nina furaha kabisa, nikiwa ninajua nitashinda. Mungu alikuwa ananipenda sana. Nimeenda pale mahakamani, mtumishi, wale wazee wenyewe wa baraza, mmoja ananifuata tu ananiambia katika watu wenye busara wewe nafikiri ni mmoja wapo, kwa sababu tulipokuwa tunajadili hukumu, yani kuanzia hakimu na wazee wote wanashangaa ulivyokuwa na roho ya ungwana. Kinyume na hapo, ingekuwa mtu mwingine angeweza kutumia nafasi yako akaua. Kwa hiyo mahakama ile ilikwenda vizuri, japo mlalamikaji hakufika. Cha ajabu. Kwa hiyo nisimama mwenyewe, kasomwa shtaka. Kwa hiyo naambia kanisa tu nilishinda kwa nguvu za Mungu.
Unaweza kumshangilia Yesu kwa makofi. Piga makofi. Kama kuna neno lolote ambalo Bwana amesema kwenye maisha yako, nasema kama mvua ishukavyo kutoka mbinguni ikaja duniani, halitarudi bure. Neno la Bwana kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amina. Ni moyo, sema moyo. Alafu sio moyo tu, namba mbili na fikra. Mtumishi yote sahihi wa Mungu anatafutwa kwenye moyo, anatafutwa na kwenye fikra. Moyo wangu unapaswa kulitafakari, kulijaza neno la Mungu, ili ukija hapa ukutana na mimi, ukutane na Mungu. Na ndio maana Yesu anakutana na Kornelio anasema, tazama Mwisraeli kweli kweli asiye na ila ndani ya moyo wake. Kwa nini? Moyo. Mungu anamwambia Daudi, anamwambia Samuel, nenda hadi kwenye nyumba ya Yese, kule nimemwona mtu anayeupendeza moyo wangu. Kwa hiyo anachojaribu ni kuwatengenezea mazingira ya kuweza kuwa unavipokea vitu vya Mungu kwa wepesi. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 7. Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Nataka uende pamoja na mimi, soma kwenye Biblia yako. Iangalie Biblia yako, sema kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel.
Rudia nyuma yangu, sema naye atamwita jina lake Emmanuel.
Naye jina lake Emmanuel.
Tuna kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Rudia nyuma yangu, sema tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao atamuita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja
Sema yaani Mungu pamoja nasi.
yaani Mungu pamoja.
Kama unaandika, andika nguvu ya mahusiano na Mungu au nguvu ya ushirika na Mungu. Sema amen. Somo hili ni muhimu sana kwa kanisa la leo. Very important for the church.
Nataka unisikilize nikufundishe neno la Mungu. Kuna wengine watakuwa wanaponywa wakati nafundisha. This is very important. Sema amen. Adam, Mungu alipomweka katika bustani ya Eden, alimweka wakiwa na ushirika, wakiwa na mahusiano, wakiwa na ukaribu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani alipokuja kwenye bustani ya Eden, hakuja kumwambia Adam tutoke kwenye bustani ya Eden. No that. Hakuja kumwambia kwamba sehemu hii uliyotengenezewa ni mbaya. Haikufai. Kwa sababu alijua kabisa Mungu amemweka Adam katika bustani ya Eden. Amina?
Amen.
Amina?
Amen.
Uko na mimi mpaka hapo?
Amen.
Kama uko na mimi punga namna hii. Shetani alipokuja kwenye bustani ya Eden, jambo la kwanza alilofanya, alitafuta ni nini kinamsababisha Adam awepo kwenye bustani ya Eden. Nini? Kama kwenye bustani ya Eden tayari Adamu yupo, lakini ni kitu gani kinamsababisha awepo kwenye bustani ya Eden? Na kilichokuwa kinamsababisha Adamu awepo kwenye bustani ya Eden ndicho tunachojifunza siku ya leo. Kwa hiyo ili afanye uharibifu, si kumwambia Adam tuondoke hapa hapakufai. Sababu ya yeye kuwepo pale ni nini? Aiharibu hiyo ili asiwe na haki ya kuwepo hapo tena. Akamwambia Adam, vipi? Safi. Anaona huko huku anakutana na Eva yuko peke yake, hana kitu cha kufanya. And that is why kila siku nawaambia kama una kazi ya kufanya shetani atakupa kazi. Kama una kazi ya kufanya shetani atakupa kazi. Biblia inaniambia wakati ambao Eva yuko zake kule anazunguka zunguka akutana na shetani. Anambia, vipi mama? Mrembo, unaendeleaje? Oh, tuko salama. Mungu amemwambiaje? Sasa amekwambia, ametuambia Bwana vitu vyote tunaweza tukala, lakini kuna mti tusiule. Shetani akajua siri. Kumbe kinachosababisha hawa watu wawepo hapa si tu kwa sababu Mungu amewaambia wawepo, kuna siri nyingine. Sasa ni nini? Ametuambia miti yote tule, lakini kuna mmoja tusile tunda lake. Kaambia haya, waongo, Mungu ni muongo bwana. Hapo ameshagundua siri, nini kinamsababisha Adam na Eva wawepo kwenye bustani ya Eden. Kaambia Mungu ni muongo. Anajua mkila ili tunda mtakuwa sawa na yeye. Kwa hiyo amewazuia msije mkalila mkawa sawa na Mungu. Eva kwa akili za haraka haraka, Biblia inasema akalichukua lile tunda akalila. Alipoona linafaa akachukua akampelekea na mumewe. Kasoma Biblia vizuri. Mume wake alipokula, saa ile ile macho yakafunguka, wakajiona wako uchi, wakaenda kujificha. Kwa maana nyingine, kile ambacho tayari waliwekewa pale, kilichokuwa kinawasababisha wawepo pale, adui ameshakifahamu na ameshakivuruga. Kwa hiyo haki ya kuwa pale hawana tena. Biblia inasema akaenda akajificha. Mahusiano yake na Mungu yameshavurugwa. Kinachomsababisha awepo bustani ya Eden ameshakipoteza, akajificha. Mungu anakuja bustani ya Eden wakati upepo kupunga. Maandiko anasema wakati upepo unapunga, Mungu alikuwa anakuja. Anasema, Adam, mbona kila siku nikija na kuona? Mbona kila siku nikija na kutafuta upo? Uko wapi Adam? Mahusiano yameshavurugwa. Ushirika umeshavurugwa unaomsababisha Adamu awepo kwenye bustani ya Eden umevurugwa. Adam anamwambia Mungu, mimi niko huku nimejificha. Kwa nini Adamu umejificha? Sema nimejificha kwa sababu nimejijua niko uchi. Mungu anamuuliza Adamu, nani amekwambia uchi? Hana jibu. Shetani alijua nguvu ya ushirika ya mahusiano kati ya Adam na Mungu iko wapi, akaidistort, akaiharibu, Alipoiharibu, Adamu akapoteza uhalisia, akapoteza haki ya kuwa kwenye bustani ya Eden. Umenielewa?
Amen.
Now, kwa sababu hiyo Mungu akamwambia Adamu, kuanzia leo toka kwenye bustani ya Eden. Akamfukuza. Tena anamfukuza na laana nyingi, anamwambia nenda kwa jasho utakula. Mahali ambapo alikuwa anakula free, alikuwa anala free, kwa jasho utakula. Na wewe mwanamke utazaa kwa uchungu. Ameharibu, amevuruga mahusiano na Mungu. And from there hata haki aliyokuwa nayo hana tena. Maandiko yananiambia Mungu akawafukuza mbali na Eden, alafu Mungu akaweka malaika wa mwenye upanga kuitenganisha Eden. Yaani Adamu akijidai ni mwanaume, unajua kuna ile wanaume, eh? Kuna ile nini? Si Eden si pale tu bwana. Si pale. Taenda. Akijidai mwanaume, akifika pale anakuta malaika mwenye upanga. Vipi boss? Unataka upite hapa na kichwa chako? Anarudi. Akatengwa mbali na eneo lile. Adui alitafuta ni kitu gani kimemsababisha Adamu awepo hapa, aendelee kuenjoy, kufurahi na Mungu wake, ambao kitu hicho kikubwa kilikuwa nini? Ni mahusiano kati yake na Mungu. Alipoyavuruga yale mahusiano, moja kwa moja Adamu amepoteza haki ya kuwa kwenye bustani ya Eden. Sasa naomba nikuulize swali. Kazi anayotakiwa kufanya Adamu hapo ni nini? Ni kumfuata shetani na kumwambia, Shetani, nirudishe eti. Nirudishe bustani ya Eden. Nirudishe. Wewe si ndio umenidanganya, nirudi? Nirudishe kwenye bustani ya Eden. Nipe haki yangu. Sijifanye hivi. Ndio kazi atakayofanya Adamu? No. Anachotakiwa kufanya Adamu ni kurudi kutengeneza mahusiano na Mungu. Alafu yale mahusiano yamrudishe kwenye bustani ya Eden. Bwana akaniambia hivi, Wakristo wengi, watu wengi wanaoomba, wanaoniomba, maombi yao siyasikilizi wala siyajibu, ni kwa sababu wanaomba nje ya mahusiano yangu mimi na wao. Wanamwambia shetani, achilia ndoa yangu. Shetani, achilia mume wangu. Shetani, achilia huduma yangu. Shetani, achilia hichi. Lakini hawana mahusiano na mimi. Maombi ya namna hiyo hayajibiwi. Kwa nini? Kwa sababu hadi shetani anafanya uharibifu kwako, umevunja mahusiano na Mungu. Ili maombi yako yajibiwe, ili maisha yako yabadilishwe, both spiritually and physically, you have to restore your relationship. Kurudisha nguvu ya ushirika. Na ndio maana kwa dhambi mtu mmoja, kupitia mtu mmoja dhambi iliingia duniani. Lakini kupitia hiyo hiyo mtu mmoja wokovu kaja duniani. Isaya akaandika sema, ishara itatokea, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto, atamuita Emmanuel. Maana ya jina Emmanuel tunaipata kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 23, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa nini anakuwa tena Mungu pamoja nasi? Ni Mungu wa kurudisha ushirika uliopotezwa mwanzo. Amen. Mungu wa kurudisha nini? Kurudisha nini? Uhusiano, ushirika wa mwanzo. Akaona kabisa tayari mwanadamu ametenda dhambi, tayari mwanadamu amekosea, akasema nimletee sheria. Sheria zikaja, watu wakawa wanapigwa mawe. Na ndugu zangu hadi leo wengine wanapiga mawe, watoto wanazini wanapigwa mawe. Zikaja zingine za ajabu, watu wakawa wanaishi maisha ya mateso. Mungu akaona haifai hii, acha bikira achukue mimba, tatengeneza mfumo mwingine. Anakuja mwanadamu Yesu Kristo, mwanaume huyu anayekuja anakuja kumfanya mwanadamu awe sasa na Mungu, warudi kuwa ushirika.
Haki yake ya kuwa kwenye bustani ya Eden irudishwe, haki yake ya kuolewa irudishwe, haki yake ya biashara irudishwe.
Amen. Amen. Amen.
Sio kukemea biashara iche, ni kurudisha mahusiano na Mungu. When you restore your relationship with God, lazima biashara yako itakuwa sawa sawa, lazima ndoa yako itakuwa sawa sawa.
Amen.
Come on, come on, come on, come on. Tumoja aseme amina.
Amen.
Nitapokuwa kufundisha hili neno utanielewa. Sasa utagundua sasa Yesu Kristo anakuja, anajiintroduce au ameshaintroduciwa na Mungu kwamba huyu sasa ni Emmanuel, yani Mungu pamoja na wanadamu. Anakuja Yesu kutuokoa. Kutuokoa kwenye nini? Kurudisha ule uhusiano tuliokuwa tumeupoteza, ule ushirika tuliopoteza mwanzo. Yesu anakuja anafanyika mwili wa damu na nyama, ili yeye akija arudishe ule uhusiano. Amina.
Amen.
Kama ni Mkristo na unaomba sana, you are trying to fast na kumwomba Mungu kwa hali yote unaweza kumwomba, and haujarudisha mahusiano yako na Mungu, omba uombavyo, ombewa uombeavyo, it cannot work forever. Narudia, if you are a Christian, unakuja hapa, ninakuombea, unaenda nyumbani na unaomba, but you don't have a good and strong relationship with God. Hauna mahusiano strong na Mungu. No matter how I pray for you. One day I had a revelation, nikaona katika maono kitu cha ajabu. Bwana akaniambia tazama. Alafu nikaona I was serious praying for people. Bwana Yesu, bariki wa mama, bariki, bariki. Nikaona Mungu akiwa ameshika baraka, baraka kwenye mikono yake, akaniambia unaona hivi? Hizi ni baraka zangu. Naziachilia. Mungu yuko tayari kuziachilia. Nikamwambia sasa Mungu, si uziachilie. Mbona unachelewa? Akaniambia tazama. Nilipoona mkono wa kushoto nikaona bango kubwa limeshikiliwa na limeinuliwa juu namna hii. Alafu lile bango lina madhaifu ya watu. Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu mbele za Mungu usiku na mchana. Listen, when I pray for you, God, naomba mponye huyu mama, naomba muinue huyu kijana, naomba mkumbuke kwenye kazi yake. Listen, kinachotokea, Mungu yuko tayari kuachilia. He is ready to give you. Kinachotokea, shetani anaenda mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Baba. Nataka nikwambie neno moja, Mungu na shetani sio maadui kama unavyofikiri. Wanatembeleana vizuri tu. Kasoma kitabu cha Ayubu, akasema umetoka kabisa, nimetoka kuzunguka zunguka huko na huko humo, nikaamua nipitie hapa nikupe hai. Alafu Mungu akamwambia shetani, ehe, umemwona mtumishi wangu Ayubu huko? Sasa nimemwona. Ni kwa sababu umemzingira nyuma na mbele wewe. Kama ni hivyo, angesha kuacha. Hayo ni mazungumzo ya nani? Ya Mungu na shetani. Friendly speak. Wewe ndio uongee na adui yako, lakini Mungu anaongea na shetani na wanacheka. Haleluya kanisa.
Amen.
Unanielewa? Unanielewa? Amen. Nimemwona yupo. Ayubu tumemwona. Yupo huko bana. Ni umemzingira tu nyuma na mbele. Okay, it is fine. Kwa Biblia inaposema shetani ni mshtaki wetu mbele za kiti cha enzi cha Mungu Baba, maana yake shetani anasimama na weaknesses zako. When God is ready to release blessing, Mungu alipokuwa tayari kuachilia baraka ya kuolewa kwako, baraka ya kuoa kwako, baraka ya kujenga nyumba, baraka ya kuanzisha biashara, tumekuombea na tumefunga na kuomba Mungu afanye. He is ready to release. Kuna mtu anaelewa hapa? Kuna mtu ananielewa? Nyosha mkono wako kama unanielewa namna hii. Anakuja avibe. Now, ili ufanikiwe, ili Mungu afanye, it's not just a matter of prayer. Kwa sababu leo nataka nikupe principle moja ya ajabu sana. Shetani anaweza akakuruhusu uje kanisani. Sema nije kanisani.
Nije kanisani.
Sema nitoe sadaka.
Nitoe sadaka.
Sema nifahamiane na mtumishi.
Nifahamiane na nijue namba zake, nyumbani kwake, nipeleke Na chochote.
nijue namba zake, nyumbani kwake, nipeleke supu, na chochote kile. Anaweza kukuruhusu ufanye chochote. Anaweza kukuruhusu uhubiri, anaweza kukuruhusu ufundishe neno, Anaweza akakuruhusu ufanye chochote kwa habari ya Mungu. Nisikilize vizuri sana. Chochote kile anaweza kuruhusu ufanye, lakini shetani hawezi kukuruhusu uwe na mahusiano sahihi na Mungu. Not that. Atafanya juu chini ayavuruge hayo mahusiano. Sikiliza principle inayofanya kazi hapa. Mbingu ni kanuni. Mbingu ni, na Mungu anafuata katiba, yani anafuata zile sheria alizoziweka. Ukiona ni mhubiri, unahubiri na bado unatenda dhambi za siri na watu wanabarikiwa. Ukiona ni mwimbaji na unaimba na unatenda dhambi za siri na watu bado wanabarikiwa, usije ukafikiri kwamba Mungu anakusikiliza sana. No, thank you. Kuna principle inafanya kazi pale. There is a principle inafanya kazi. Principle namba 1 anasema palipo wawili watatu kwa jina langu mimi nipo katikati yao. Hakusema palipo watakatifu, wawili watatu kwa jina langu nipo katikati yao. Kwa hiyo atashuka, si kwa sababu wewe ni mtakatifu sana, atashuka kwa sababu ni principle yake, walipo wawili watatu ashuke. Sio, unanielewa? Sijui unanielewa kanisa? That's the first principle. The first principle. Lengo la Mungu kujidhihirisha. Sasa kadhani kama anakusikia sana. Walipo wawili watatu kwa jina langu nipo katikati yao kufanya. Naomba unisikilize, nyosha mkono wako. Yaani naona kuna watu wanalala kabisa hadi aibu. Nguvu ya ushirika na mahusiano na Mungu. Shetani anaweza kuruhusu uje kanisa, lakini anaweza kazuia usisikilize neno. Unanielewa? Hebu nyosha mkono wako namna hii. Nyosha mkono wako namna hii. That's the first principle you have to notice. Atakuacha uhubiri, atakuacha uje kanisani, atakuacha uwe na cheo. Unakuwa na cheo kizuri kanisani, ni mzee wa kanisa, watu wanakufahamu, wanakujua huyu ni mzee wa kanisa, huyu sijui ni nani, huyu sijui ni nani. Ukija hapa kila mtu anakutazama, sema, kwa kweli anafaa, kwa kweli huyu anafaa, huyu ana hiki, huyu ana hiki, huyu ana hiki. Lakini anahakikisha hauna mahusiano yako na Mungu. Kwa jambo namba moja ambalo Mungu anataka kabla ya mwanadamu kuwaza kitu kingine chochote, how far you have a strong relationship with God. Ni namna gani una mahusiano very strong na Mungu. Atazuia vyote, ataachilia vyote, sorry, uifanye. Principle namba 1, walipo wawili watatu kwa jina langu niko. Unanielewa? Unanielewa? Alafu ni principle namba 2, ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa hiyo the fact umesimama, wako wawili watatu, okay, Mungu ana haki ya kuja. Alafu second, analiangalia neno lake apate kulitimiza. Na ndio maana watumishi wengi tutaenda jehanamu. I had a vision 4 times. Mungu akilinyakua kanisa. And I saw a lot of ministers, watumishi wa Mungu wengi wakiachwa. Alafu nikawa nalia nasema, Mungu. Wakati huo nilikuwa na maombi ya siku 21, fasting 21 days. Alafu I was very, nilikuwa naona kama Mungu anataka anijibu, yani naona kabisa ndo naongezewa upako. Alafu Mungu akaona upako, hakuna cha kuomba upako hapa. Let me show you something. Ghafla nikaona mbingu zimefunguka. Alafu nikaisikia parapanda ikilia. Alafu Yesu anashuka. Naona kwa macho yangu. Alafu ghafla nikajiona niko katikati ya watumishi wakubwa, wazuri, wakubwa wanaofahamika, wakubwa mno. Na wengine nilikuwa nawapenda kuliko naofikiri. Ghafla nikaona wananyakulia watu ambao sikutarajia. Nikaona yule binti alikuwa mzinzi kabisa. Naona anapaa anaondoka. Naangalia na mimi nitavaa mapawa au vipi?
Na kwenye ulimwengu wa roho najiona kabisa nimefunga 21 days. Naanza kujihukumu hivi, pamoja na kufunga kote huku, pamoja na kuomba kote huku, Mungu nataka kuniacha. Nalia machozi. Wale watumishi wenzangu na watazama, they are very, hata waelewi kinachoendelea nini. Naambia nyinyi, tazama, mbingu hiyo imefunguka. Serious crying. Saa 9 ya mchana. Wakati niko Mabibo Hostel. 21 days of fasting. Namuomba Mungu anipe upako kwa ajili ya kazi yake. Ananipa picha ya unyakuo na naachwa. Watumishi tunaachwa. Wakati niko pale naendelea kulia. Napiza sauti nasema, jamani, inawezekanaje Mungu nimefunga niko kwenye 21 days jamani. Ghafla nikaona mtu ametokea mbele yangu. Sikuweza kumtazama kuanzia kwenye kifua kwenda juu, lakini niliweza kutazama mikono yake. Kwenye ile mikono alikuwa ameshika hivi vikombe kama hivi vya World Cup. Siwezi kueleza kile kikombe kilivyokuwa cha thamani, amekishika mkononi. Alafu kwenye kile kikombe ndani kulikuwa kuna damu. Ile damu siwezi nikaieleza jinsi ilivyokuwa. Siwezi nikaielezea. Sijui ni ya binadamu, sio ya binadamu, lakini it is so special blood. Akaniambia, listen, tumia hiyo. Ile ananiambia tumia hiyo. Ninakipokea kile kikombe. Ghafla vision ile ikakata saa 9 ya mchana. Sitakaa nisahau. Nilitoka pale nimeloa jasho mwili mzima, jasho. Najisikia vibaya. Napita mahali pagumu. Ninahubiri injili kigumu mno. Ninateseka. Kila mahali napigwa. Naambia Mungu, what is this? Ni nini hiki? Siku moja natoka, siku hiyo hiyo nikatoka, nilikuwa na kipindi kwenye mida ya saa 12. Nilikuwa natembea kutoka Mabibo naingia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Natembea. Nilipofika daraja la pale, kuna daraja kabla kufika Ubungo, kwenye ile roundabout hapo kuna mataa, kuna daraja liko pale, sijui linaitwaje lile. Nilipofika pale, ghafla Roho Mtakatifu akaanza kuongea ndani yangu. Akanipa andiko la ajabu sana, nataka tulisome siku ya leo.
Amen.
Hebu twende kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 na 23. Rudia nyuma yangu, sema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana.
Rudia nyuma yangu, sema si kila mtu.
Si kila mtu.
Rudia nyuma yangu, sema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu.
Si kila mtu aniambiaye Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu.
Naomba rudia nyuma yangu tena, sema atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Atakayeingia katika ufalme
Rudia nyuma yangu, sema bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mapenzi ya Mungu kwa Adam na Eva kipindi cha bustani ya Eden ni wasiale matunda ya nini? Ya mti ambao waliyavuruga, wakavuruga mahusiano yao na nani? Kwa maana nyingine naweza nikasema hapa, si kila anayenitaja Bwana Bwana atakayeingia ufalme wa Mungu, bali ni yule aliye na mahusiano sahihi na mimi Mungu. Unanielewa?
Amen.
Aya 22, twende hapo. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? 23, nataka turudie wote kwa pamoja. Sema nyuma yangu, ndipo nitakapowaambia
Ndipo nitakapowaambia
dhahiri, yaani waziwazi, sikuwajua ninyi kamwe. Rudia nyuma yangu, sema sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao Maovu. Kwa maana nyingine, you can even prophesy, you can even perform miracles, you can even give your own money you have, you can even do whatever you want to do. Unaweza kufanya kitu chochote but out of relationship with God. Rudia nyuma yangu, unaweza kufanya chochote kwa habari ya Mungu na maisha yako na Mungu au na watu wengine nje ya mahusiano na Mungu. Niliwaambia kuna principle ngapi zinafanya kazi? Namba 1, palipo wawili kwa jina langu nipo katikati yao. Namba 2, nifanyeje? Ndipo Bwana akaniambia, kikombe ulichokiona na damu uliyoiona ni ile damu ya Yesu. Sasa ngoja nikufundishe kitu cha msingi ujue kwa nini tunamuita Mungu wetu Emmanuel. Why we call him Emmanuel? Sio kwamba Emmanuel Mungu pamoja nasi. Kama Mungu yuko pamoja na sisi, wachawi hawaniwezi. Listen. Listen mjinga. Sikiliza. Wachawi hawakuwezi si kwa sababu unaomba sana. No, thank you. It's not because you fasting. Sio hivyo. Kwa sababu una mahusiano sahihi na strong na Mungu. Hata usipotaka kuelewa, ngoja nikuonyeshe. Twende mahali pengine. Twende mahali pengine, mtoto wa Mungu upendwaye na Bwana. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hebu twende Wakorinto wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 13, 17 mpaka wa 19. Yaani siku ya leo kama usipopona.
Wakorinto wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 15.
17 anasemaje?
Anasema hata imekuwa
Hata imekuwa
mtu akiwa ndani ya Kristo,
mtu akiwa ndani ya nani?
Ya Kristo Ni Yesu.
Kristo ni nani? Ambaye ni nani? Mungu pamoja nani?
Ya kale yamepita,
Amekuwa kiumbe Ya kale ya
kipya. Yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi.
My God, my God. Rudia nyuma yangu, sema aliyetupatanisha. Kwa hiyo tunaposema Emmanuel, Mungu pamoja nasi, maana yake ni Mungu wa mapatano kati ya maisha yetu na Kristo.
Amen.
Kuna Mkristo ananielewa hapa?
Amen.
Church, unanielewa?
Amen.
Aliyetupatanisha
Sisi na nafsi yake kwa Kristo.
Ishia hapo hapo. Kumbe ndo maana tunamuita nani? Emmanuel. Yaani Mungu pamoja na nani? Na sisi. Kwa maana nyingine amekuja atupatanishe sisi wanadamu, sisi wanadamu na nafsi yake Mungu. Ndio maana anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Yesu anafika mahali anasema, tazama nasimama mlangoni napisha, mtu akinifungulia nitaingia. So anakuja tu anasema nitakuja na tutafanya makao naye. Paulo anafika mahali anasema si mimi tena ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Anafika mahali anasema hamjanielewa bado, mwilini mwangu mimi nimezibeba chapa halisi za Kristo.
Yes. Amen.
Oya masakata yama. Listen, anakuja Yesu, anaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja na maisha yetu, Mungu pamoja na kazi zetu.
Yes. Yes.
Tumepatanishwa na Kristo na Mungu, tumepatanishwa na Mungu kupitia Kristo, yani Mungu pamoja na wanadamu.
Yes.
Paulo anafika anasema nimekolea sasa, nimeelewa, si mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu.
Yes.
Nilipokuwa Kongowe nilikuwa naombea pepo, alafu pepo akaniuliza wewe ni nani unayeongea? Nikamwambia nikisema madhabahuni sio mimi tena, anayeongea ni Yesu. Just full stop. Pepo likaondoka. Lilikuwa ninadhani naongea na Daniel, no thank you. Nikasimama mbele yako, anayesimama na kuongea nayo ni Kristo.
Amen.
Nikitoka hapo nje ni mrema safi kabisa. Bali nikitoka nikisimama kwenye madhabahu, anayezungumza na wewe nani? Ni Kristo.
Amen.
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 Anasema aliyetupatanisha sisi. Oh my God. Kwa hiyo Yesu anakuja ni kama Emmanuel, Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja na maisha yetu, Mungu pamoja na kazi zetu. Yesu anasimama as a covenant mediator kati ya sisi na Mungu, anatuunganisha, anakuunganisha wewe mama, ananiunganisha, anakuunganisha wewe na Mungu. Kwa hiyo anasimama hapo katikati. Ndio maana tunamuita Mungu pamoja nasi. Na anasema nabisha mama, nabisha kijana, mtu akinifungulia nitaingia, nitakaa ndani yake. Yesu anasema hawamjui, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kila tawi lisilozaa ndani yangu ninalikata.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Mmeunganishwa na Kristo. Kinachowasababisha mwe matawi yatakayozaa. My God. Uwe tawi linalozaa. Anasema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Nitakusomea kwenye maandiko. Kinakusababisha usurvive ni kwa sababu una mahusiano na Mungu. Lile tawi pale la huu mti wa mkorosho ulioko pale mbele, ukilikata dakika 5 litaendelea kukaa hapo chini na rangi ile ile, lakini baada ya dakika kama 40 au 50 au masaa mawili utalikuta linaanza kunywea. Kwa nini? Limetenganishwa na Kristo. Ngoja tusome hilo andiko, tutarudi kwenye hilo andiko. Acha tumalizie hapa tu, twende. Kuna andiko moja nalitaka hapa. Hebu tuone kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza. Hivi kweli haunielewi? Kama unanielewa piga kelele, sema nakuelewa evangelist.
Nakuelewa.
Kama unanielewa sema nakuelewa evangelist.
Nakuelewa evangelist.
Rudia nyuma yangu, sema mimi ndimi mzabibu
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na baba yangu
wa kweli na baba yangu ndiye mkulima. Kama ilivyo ngumu kwa lile tawi kushuka pale likajiseparate na shina likaendelea kuwa na neema, ndivyo ilivyo na Mkristo yoyote ambaye anavuruga mahusiano yake na Mungu hawezi kufanikiwa. Mimi ndiye mzabibu na baba yangu ndiye mkulima. 2, kila tawi ndani yangu lisilozaa. Oh my God, sema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Aya 3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu na mimi Mungu ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Msipokaa wapi? Hamwezi kuzaa. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami nikae ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa maana nyingine Yesu anasema pasipo mahusiano na mimi, pasipo ushirika na mimi, Mtanzania nitazame usoni, pasipo mahusiano na mimi, pasipo ushirika na mimi, hamwezi kufanya neno lolote. Unataka kazi yako iinuliwe? Unataka ndoa yako iponywe? Unataka kazi yako ifike mahali? Unataka huduma yako iinuke? Jiunganishe na mti, jiunganishe na shina.
Amen.
My God, sema amina.
Amen.
Na ndio maana Yesu anatambulika kama shina la Daudi.
Yes.
Kwa nini? Tumeunganishwa naye. Sasa wewe endelea kupiga maombi unayoomba alafu una mahusiano na Mungu. Nakwambia utaomba hadi Yesu arudi. Mungu hawezi kwenda kinyume na neno lake. Never ever. Never ever. Kama unabisha jiulize ni nabii ngapi umepewa hazijatimia. Wewe unadhani Mungu hakusema? Yamkini alisema, lakini kwa sababu you are out of his relationship, you cannot receive anything. Pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Nikagundua Daniel, listen, ukitaka kuweza kwenye huduma yako, ukitaka kuweza kwenye maisha yako ya kawaida, kwenye uchumi wako, jirudi, jiunganishe na huyu niko ambaye niko.
Amen.
Imarisha mahusiano yako na huyu Mungu aliye hai.
Amen.
Badili watumishi unavyoweza, as you can change, ama makanisa unavyoweza. Sema mtumishi huyu ana upako, huyu anao, unavyoweza.
Kama you don't have a good and strong relationship with God, you cannot receive anything. Never ever. Nimemhubiri Mungu miaka 15 ya Injili na kufundisha kitu unachokifahamu.
Amen.
Ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Means restore your relationship, start to pray.
Yes.
That's the principle. Mwambie jirani yako hiyo ni kanuni.
Hiyo ni kanuni.
Hallelujah. Unashangaa unaenda ofisini kwako, maana wewe ni tawi lililounganishwa na yeye, unapandishwa cheo. Wewe ambaye unatafakari kitu kingine ninapohubiri hapa, una mapepo. Namshukuru Mungu nimekuacha. Naweza nikakunyanyua nikakwambia unatafakari ujinga. Sikiliza neno likuponye. Sikiliza neno likuponye. Kuna mtu ananielewa vizuri? Barikiwa na Bwana kama unanielewa.
Amen.
Niongeze mstari mwingine au ngoja turudi hapo kwenye wa Korinto hiyo.
Amen.
Ulikuwa umemaliza hadi 21?
Hapana.
Tuendelee pale. Kwa hiyo nimekuonyesha Kristo anakuja anajitambulisha kama Emmanuel, yani Mungu pamoja na nani? Na sisi, anayekuja kurudisha mahusiano. Paulo anaeleza vizuri sana hapa, anarudia, rudia hapo.
Mstari wa 18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo,
Ambayo Adamu alifanyeje? Alipoteza. Yesu anakuja anatupatanisha sisi na nafsi yake kwa njia ya Kristo.
naye alitupa huduma ya upatanisho.
Alitupa huduma ya upatanisho kwamba angalia, ishia hapo hapo. Yesu akusema nendeni ulimwenguni mkawafanye watu walokole. Alisema nendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. The moment you give your life to Jesus, sio kwamba ndo umemaliza kazi. The moment you are a bishop, you are a pastor, you are a evangelist, you are a prophet, haimaanishi umemaliza kazi. You are still a disciple. Bado wewe ni mwanafunzi, ni mwanafunzi wa Mungu. Yesu anakuja anawaambia wanafunzi, nendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wanafunzi wangu. Ngoja nikwambie, huyu Mungu tukimsoma hatutakaa tumalize. Kwa taarifa yako, kama unadhani umemmaliza Mungu, uchora chini ubandue, utakufa hujammaliza Mungu. Mpaka unaondoka utajikuta umejua sehemu tu ya uwepo wa Mungu. If you think you know God, ngoja siku ufike mbinguni utajua kwa kweli nilikuwa sikujui. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue oh, wokovu wake. Mwambie jirani yako, bado hujamaliza kumjua Mungu, endelea kumtafuta.
Endelea kumtafuta.
Amen.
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 Yesu anawaambia nendeni mkahubiri Injili, sio mjaze makanisa. No, thank you. Muwafanye watu wanafunzi wangu. The moment you come close to God, the moment you realize your weaknesses.
Yes.
Jinsi unavyokuwa karibu na Mungu ndivyo unavyozidi kujua madhaifu yako. Na huo ndio wanafunzi.
Amen.
Ili somo yamkini sio la watu wote, lakini la watu wachache hapa.
Amen.
Unanielewa? Kwa hiyo ukiona mtu anasimama anasema mimi ndo ninafahamu kila kitu, hamna wa kuniambia kitu, jua ya kwamba huyo tayari ameshapotea njia. Hakuna aliyemmaliza Mungu. Na kuambia hata unakufa, hata kama ni askofu, hata kama ni nani, hakuna aliyemmaliza Mungu. Na haitakaa itokee mtu akamjua Mungu akammaliza, hayupo. Sema amina.
Amen.
We have to struggle every day.
Amen.
Mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Amen.
Niko tayari kujifunza, niko tayari kuingia darasani.
Amen. Amen.
Anachoniambia nitafanya, anachonielekeza nitatembea.
Amen. Amen.
Kanisa, jitahidi kuwa mwanafunzi. Na wanafunzi ndio inapofika sasa Mungu anaanza kufundisha kwa habari ya nguvu ya mahusiano. Alafu anaanza kubomoa baadhi ya vitabia ulivyo navyo.
Kuna namna unajiona umekamilika. Kuna namna unajiona hakuna wa kukuambia kitu chochote. Kuna namna unajiona kabisa wewe ndio mtu mkuu. Mungu anaanza kubomoa vitu fulani ndani yako. Vina wakati mwingine inaumiza, lakini anavibomoa. Anataka kufanye upe apendavyo yeye. Halafu unafika unafanana pamoja na Yesu. Ndio maana Petro watu wanamtazama wanaambia no thank you. Sikiliza Petro, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni kama Yesu kabisa. Hata kuongea kwako ni kama Yesu. Petro alikubali kuwa mwanafunzi kweli kweli, na ndio maana Yesu akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amen.
Sioni haraka kuondoka kwenye nyumba ya Mungu. Maana kama vinakuja tu. Nikitaka niishie hapa nasikia vinakuja tu. Niambie leta basi. Move churches as you can. Badilisha watumishi unavyoweza. Change my dear sister, brother, mama, bibi yangu na mjukuu wangu. Rudisha mahusiano. Those people are very good. Wanajua ya kwamba kwanza wameanza kujifunza neno la Mungu. Mungu anaanza kuwafundisha. Mimi nimekuambia neno moja, the moment you come close to God, the moment you continue to realize your weaknesses, unazidi kujua madhaifu yako. Unajua kwamba kumbe una roho ya usengenyaji kidogo, kumbe una roho ya wizi kidogo, kumbe una tamaa kidogo, kumbe una ulevi kidogo. Mungu anakuambia mwanangu, ili unifae, ngoja nikutengeneze. Biblia inasema nitakufinyanga, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, na kwa wewe utaponda ponda mataifa.
Amen.
Oh my God, my God.
Amen. Woo! Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Na ndio maana tunasema tumepewa mtoto mwanamume Emmanuel, yani Mungu pamoja na nani? Na sisi. Biblia inasema akae ndani yangu nami ndani yake, huyo uzaa sana. Kwa maana kingine Mungu alikuja kwa njia ya Kristo na Kristo naye amegonga, tunapatanishwa, tunaingia ndani ya Kristo. Yaani tunamvaa Yesu na Yesu anatuvaa sisi. Tunatembea kama watu wenye mahusiano pamoja na nani? Na Mungu. Why? Because we have a good and strong relationship with God. Malizia 20 na 21. Kuna kitu kingine anakiongea hapo Mungu.
Kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Tawasi ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu, mrudishwe muwe na mahusiano sahihi na Mungu.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Rudia nyuma yangu, sema yeye asiyekuwa dhambi.
Yeye
Nani huyo? Kristo. Alifanyika kuwa nini? Dhambi. Kwa ajili ya nani? Ya mimi. Hallelujah. Today you want to have a good and strong relationship with God? Nani anahitaji hiyo? Nadhani kuombea tu, nataka tumuombe Mungu leo kwa habari ya nguvu ya mahusiano na Mungu. Na kuhakikishia kuna vitu umeviomba muda mrefu havijajibiwa. After this prayer, anza kufuatilia maisha yako. Rima saika paranosha na masia. Raina matoria basanto ramanda kataya. Rino totoria manto tayamando. I want to pray for you. Ouch! Mwachie. Nguvu iliyo kwenye koti hilo, ninaamuru ingie kwenye figo. Ninaamuru kila nguvu za wachawi na waganga waliofanya uharibifu kwenye figo, toka kwa jina la Yesu. Ouch! Mwache hapo chini, aendelee kukaa na hilo koti. Hallelujah!